إنما الأعمال بالنيات.
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، hapana shaka kwa kila Muislamu, kwa kila aliye na iman, kwa kila aliyetamka shahadati an la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, hapana shaka kwamba miongoni mwa mambo makubwa ambayo anayataraji au atarajia kuyapata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni rahma ya Allah Jalla Jalaluhu. Kila Muislamu yuwatamani katika maisha haya duniani na akiwa kaburini na siku ya kiyama atakapofufuliwa mbele ya Allah Jalla Jalaluhu, kila Muislamu yuwatamani kuipata rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasatan Muislamu. Pamoja na kwamba rahma hii kila kiumbe kilichoumbwa na Allah Subhanahu yuwahitajia rahma ya Allah Jalla Jalaluhu. Wanyama wanahitajia rahma ya Allah Subhanahu na wanaishi kwa rahma ya Allah Jalla Jalaluhu. Wadudu wanahitajia rahma ya Allah Subhanahu na wanaishi kwa rahma ya Allah Subhanahu. Seuze mwanadamu Muislamu aliyetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyu ndiye mwanadamu au kiumbe ambaye ahitajia rahma ya Allah Subhanahu zaidi. Tunahitajia rahma duniani tupate kuishi katika dunia hii kwa rahma, kama alivyotumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tunahitajia rahma tutakapoingia kaburini, pindi malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala watakapokuja kumuuliza mwanadamu huyu maswala ambayo yamewekwa makhsus ya kumpambanua Muislamu mu'mini na asiyekuwa mu'mini. Na yaum alhisab, yaum aljazai wad-din, kadhalika mwanadamu huyu kadhalika yuhitajia rahma ya Allah Subhanahu pate kurahimiwa. Na tuhitajia sote Waislamu rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hata kuingia peponi. Pepo ya Allah Jalla Jalalu hakuna mwanadamu atakayeingia kwa ajili ya amali yake. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama fima rawahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima an Abi Huraira radiyallahu anhu annahu sallallahu alayhi wasallam qala ma min ahadin yudkhiluhu al-janna au yudkhilu al-janna bi'amali, hakuna mtu ambaye ataingia peponi kwa amali yake. Ma minkum min ahadin yunajji amaluhu liyadkhul aljanna, hakuna mtu ambaye amali yake itamsaidia itamuokoa ili apate kuingia peponi. Hakuna hata Muislamu mmoja. Sahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kama fi al-Bukhari wa Muslim, wala anta ya Rasulullah, hata wewe pia ya Rasulullah? Qala wala ana. Mtume akamwambia hata mimi pia sitoingia peponi kwa amali yangu, illa an yataghammadani Allah birahma, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakapokunifinika, atakapokunitoa Tunuku kwa rahma yake subhanahu wa ta'ala. Wa fi riwayatin bi rahmatin minhu wa fadlin, kwa rahma yake subhanahu wa ta'ala na fadla zake. Kadhia hii ndugu zangu Waislamu, tukishaielewa umuhimu wake na uzito wake, tunasongea mbele katika nukta nyingine muhimu zaidi ambayo inatupasa kila Muislamu kuangalia. Je, kuna mambo ambayo aweza kuyafanya hapa maishani ili akapata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala? Aljawab, na'am. Kulingana na mafundisho ya Qur'an na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna baadhi ya mambo ambayo yanaitwa asbab naili rahmatillahi subhanahu. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanakuwa ni sababu ya mwanadamu Muislamu kupata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma hiya hadhihi alasbab? Qur'ani imekuja kututajia moja baada nyingine. Kitizama Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala kaweka wazi masala haya ili Muislamu awe na tadabburi, awe na tafakkur ya kufahamu jinsi namna gani aweza kuifikia rahma ya Allah jalla jalaluhu. Rahmatur Rahman, Rahmatur Rahim tabaraka wa ta'ala. Sababu ya kwanza, an yakuna al-insanu muhsinan. Sababu ya kwanza ni ihsan. Mwanadamu awe na ihsan, uwe ni muhsin. Ma maana al-ihsan? Ihsan inakuja kwa namna mbili, au inakuja kwa sura mbili. Sura ya kwanza al-ihsanu lil-khaliq, al-ihsanu lillah tabarak wa ta'ala. Na aina ya pili ni al-ihsan li khalqillah. Ihsani kwa Allah subhanahu ameifasiri Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Jibril, an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni umwabudu Allah jalla jalalu mpaka ufikie katika kiwango au marhala ambayo ni kama ambaye wamuona Allah subhanahu. Umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali ambayo ni kana kwamba wamuona jalla jalalu, kaannaka tarah, kama ambaye wamuona jalla jalalu. Fa in lam takun tarah, na iwapo humuoni subhanahu wa ta'ala, na bila shaka Allah azza wa jalla fil hayati dunya la yura, duniani hapa Allah subhanahu wa ta'ala haonekani. Lakini unapotekeleza ibada yako na wewe humuoni Allah jalla jalalu, fahamu na kuwa na yaqini bi annahu yarak, kwamba yeye yukuona. Sasa vile unavyoitekeleza ibada ukifahamu kwa yaqini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yukuona, hiyo ndio ihsan, na hiyo ndio sababu moja ya Muislamu kuipata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sampuli ya pili ya rahma ni arrahmatu li al-ibad li khalqi Allah jalla jalaluhu, ni rahma kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Arrahmatu ila al-ibad bil ihsan ilayhim, al-ihsanu ila al-ibad, kuwa na ihsan kwa waja ni sababu ya mwanadamu kuipata rahma ya Allah subhanahu. Kaifa yakunu al-ihsanu ila al-ibad? Vipi inakuwa ihsani kwa waja? Yakunu al-ihsanu ila al-ibad bihusni al-muamalati ma'ahum, kuwa na muamala mzuri kwa waja, kuishi na waja vizuri, kuwarehemu waja. Hii ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala na wewe kukurehemu. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Hii ni dalili ya sababu ya kwanza, kwamba sababu au njia moja ya kwanza ya Muislamu kuipata rahma ya Allah subhanahu ni wewe uwe na ihsan, uwe na ihsani kwa Allah jalla jalaluhu, bi an ta'buda ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Na uwe na ihsani kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuishi nao kwa vizuri, kuishi nao kwa wema na kuwarehemu. Haya mawili yanakupelekea upate sababu ya kwanza ya kupata rahma ya Allah subhanahu. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu mno na wale walio na ihsan. Na katika kutilia mkazo ihsani kwa waja, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia kama fi alhadithi alladhi akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi bi isnadin hasan min hadithi Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma qala Arrahmanu yarhamuhum Arrahman, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anasifika kwa rahma, anasifika kwa wingi wa rahma, anawarehemu waja wake. Arrahimuna yarhamuhum arrahman, wale wanaorehemu wenzao wanarehemewa na Arrahman, wanarehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa rahma. Kwa hivyo enyi Waislamu, irhamu man fil ardi yarhamkum man fi samaa, basi kuweni na rahma na wale walioko ardhini na atawarehemu yule aliyoko mbinguni. Enyi wanadamu, kuweni na rahma na wale walioko duniani, wale wanaoishi nanyi duniani, kuweni na rahma nao. Wanadamu mwarehemu, wanyama mwarehemu, kila kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala tuwarehemu wanaostahili rahma ya Allah jalla jalalu. Na hiyo ndio ihsan kwa waja, yarhamkum man fi samaa, atawarehemu yule aliyoko mbinguni. Asababu thani wa thalith, sababu ya pili pamoja na ya tatu ya kupata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, huma ada'u al-fara'id wa ittiba'u ar-rasul, ni kutekeleza faradhi na kumfuata na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kutekeleza faraidh, yale mambo yaliyofaradhisha Allah jalla jalalu, na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika yale aliyokuja nayo yote. Qala subhanahu wa aqimu salata wa atu zakata wa ati'u ar-rasula la'allakum turhamun. Wa aqimu salata, enyi waumini simamisheni swala, simamisheni ibada ya sala, hiyo ni faraidh. Wa atu zaka, na mtoe zaka, faraidh, pamoja na faraidh zingine hizi Mtume Allah azza wa jalla amezitaja katika aya hii tukufu ya Sura An-Nur aya nambari 56, ala wajhi bayani khususiyati hataini alibadatayn, kwa sababu ya kubainisha kwamba ibada hizi mbili ni makhsus, muhimu zaidi katika ibada za faraidh. Ibada zilizo juu kabisa ni iqamatu sala wa ita'u zaka, na inaingia pamoja na ibada hizi mbili faraidh zingine zote alizofaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Wa ati'u rasul, na mumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. La'alla katika lugha ya Kiarabu, katika ilmu ya nahwu ni harfu ataraji, ni herufi ya kutarajia, lakini inapotumika na Allah subhanahu wa ta'ala maana yake ni uhakika. Hakuna kubahatisha, ni jambo la uhakika kwamba mtarehemewa iwapo mmetekeleza masharti haya aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika kubainisha umuhimu wa ada'ul faraidh na kubainisha ya kwamba ittiba'u rasul ni sababu ya kupata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, qala al-haqq tabaraka wa ta'ala kama fi surati Ali Imran fi al-ayati ath-thaniyati wa-thalathina ba'da al-mi'a, wa ati'u Allah war-rasula la'allakum turhamun, na mumtii Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake mpate kurehemewa. Katika hii aya tumeisoma ya suratu Nur, Allah anatuambia wa ati'u rasula, tekelezeni faraidh na mumtii mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini tufahamu ya kwamba ta'atu rasul muqtadiya li ta'ati Allah tabaraka wa ta'ala, inaambatana na taa ya Allah jalla jalalu. Ukimtii mtume ushamtii Allah subhanahu, na ukimtii Allah ni lazima utakuwa umemtii mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahuma mutalaziman, zinafuatana sambamba. Ndipo katika kubainisha haya kwamba haya mawili yanakwenda pamoja, akayataja Allah subhanahu wa ta'ala kando katika surati Ali Imran, wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun, na mumtii Allah na mtume wake mpate kurehemewa. Ada'ul faraidh ni sababu, na kumtii Allah na mtume wake ni sababu nyingine. Waweza ukasema kwani mimi nikitekeleza faraidh sitakuwa nimemtii mtume? Naam, lakini ada'ul faraidh laysa shamilan li jami'i ta'a, haijakusanya taa yote ya Allah subhanahu na mtume wake. Kuna baadhi ya makatazo ya Allah jalla jalalu, kuna baadhi ya maamrisho ya Allah jalla jalalu ambayo hayajaingia katika ada'ul faraidh. Na ndio maana hii aya ya suratu Ali Imran 132 tuloisoma imekuja katika siyaki ya kubainisha uharamu wa riba. Kwa hivyo kuna kutekeleza faraidh, Waweza kuwa waswali, waweza kuwa watu wa zaka, umehiji, umetekeleza mambo ya faraidh, lakini bado hujatekeleza taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kuna baadhi ya makatazo unayafanya, kuna baadhi ya mambo ya haramu unayafanya, haijapatikaniwa taa bimujarradi adai faraidh. Kwa hivyo ni lazima mawili yende pamoja sambamba, umetekeleza faraidh na lazima usimamishe taa ya Allah subhanahu na mtume wake. Ndio maana akatuletea aya nyingine kando, wa atiu Allah war rasula la'allakum turhamun, kwa sababu kuna makatazo kadhalika ya Allah lazima ukatazike nayo. Imekuja katika siyaki ya tahrimu riba, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nara allati u'iddat lilkafirin wa ati'u Allaha war rasula la'allakum turhamun. Sababu ya nne na ya tano pamoja ni ittiba'u alquran wa taqwa Allah azza wa jalla. Sababu ya nne na ya tano ya kupata rahma ya Allah subhanahu ni kufuata Qur'an. Sasa hili nalo limekuja kando ili likusanye yale mengine yote yaliyobakia baada ya ada'ul faraidh, baada ya ta'atu Allah war rasul, kadhalika ittiba'u alquran. Lazima ufuate yaliyomo katika Qur'ani yote. Min alfaraidh yameingia pamoja na yale tumeyataja nyuma, lakini ndani ya ittiba'u alquran kuna alfadhail, kuna adab, kuna akhlaq, kuna sulukiyat ambazo zimetajwa ndani ya Qur'an, fayakunu shamilan liljami', hakuna kitu kingine kimebakia, pamoja na taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah azza wa jalla anatuambia katika kutolea dalili haya mawili ambayo tumeyataja, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Na hiki kitabu cha Allah subhanahu ambacho amekiteremsha jalla jalalu, atuambia katika aya hii tukufu, fattabi'uhu, fuateni hicho kitabu cha Allah subhanahu, fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun, fuateni Qur'ani na yale yote yaliyokuja katika Qur'an, wattaqu, na mumche Allah subhanahu wa ta'ala, muwe na taqwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum turhamuna, ili mpate kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sababu ya nne na ya tano ya kupata rahma, ittiba'u alquran wa taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kutilia mkazo maneno haya mawili pamoja na yale mawili yaliyotangulia, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika suratul A'raf aya 156, wa rahmati wasi'at kulla shay fasaktubuha lilladhina yattaqun wa yu'tuna zakah walladhina hum biayatina yu'minun alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi. Haya manne yote Allah jalla jalalu akayachanganya katika aya moja. Adhabi usibu bihi man asha, adhabu yangu nitampasha nayo yoyote ninayemtaka. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa rahmati, ama rahma yangu, wasi'at kulla shay, rahma imekusanya kila kitu, imeingia katika kila kitu, kama tulivyotaja katika mwanzo wa aya. Viumbe vyote vimepewa rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasa hata asiyekuwa Muislamu ameipata rahma ya Allah jalla jalalu, arrahma al'ama fi hadhihi dunya. Ndio maana apewa riziki, ndio maana anakunywa maji, ndio maana anavuta hewa ya Allah subhanahu wa ta'ala na anaishi. Hiyo ni rahma ya Allah jalla jalalu, kama anavyoruzukiwa mnyama, kama anavyokula mbuzi, kama anavyokula simba na mdudu na nzi na chungu. Hadhihi rahma, rahmatullahi azza wa jalla li khalqi, imekusanya kila kitu. Rahma hii Allah azza wa jalla ameitengea makhsus kwa watu ambao walio na sifa maalum, na hiyo itakwenda kuwanufaisha waja hao yaum alqiyama, si duniani peke yake, bal hatta yaum alqiyama tanfa'uhum rahmatullahi azza wa jalla alkhassa, itakwenda kuwafaa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ala wajhi alkhusus. Hapa duniani viumbe vyote vimerehemewa na Allah jalla jalalu katika rahma moja ambayo ameiteremsha duniani. Yaum alqiyama watakao kwenda kupata rahma ya Allah azza wa jalla ni ibadallah ambao wanasifika na sifa makhsus. Fasaaktubuha, nitaijalia rahma hii iwe Ni yenye kuwafikia watu wafuatao. Nimeiandika rahma hii iwafikie waja wafuatao, waja walio na sifa zifuatao. Fasaaktubuha lilladhina wahid alawwal yattaqun, wale wanaomcha Allah jalla jalaluhu, taqwa. Wayutuna zaka, adau alfaraid, na wale wanaotoa zaka. Walladhina hum biayatina yu'minun, na wale wanaoamini aya zetu, ittiba'u alquran. Maana yake ukishaamini aya za Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima uzifuate. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi, wale wanaomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye mtume huyu amesifiwa kwa sifa hizi mbili au sifa hizi tatu: sifa ya risala ar-rasula, sifa ya nubuwa an-nabiyya, sifa ya ummiya al-ummi, ambaye hajui kuandika wala kusoma. Ta'atu rasul. Hawa waja watakaokuwa na sifa hizi ndio watakaopata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ja'alani Allah wa iyyakum mimman yarhamuhumur rahman. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Tumeona katika sababu ya 4 na ya 5, sababu ya ittiba'u al-Qur'an na sababu ya kuwa na taqwa ni sababu za kupata rahma ya Allah subhanahu. Wa hadha kitabun anzalnahu ilayka mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Tukija katika sababu ya 6 ambayo ni miongoni mwa asbab za Muislamu kupata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya 6 ni alistima'u ila al-Qur'an al-Karim wal-insati lahu, ni kuisikiliza Qur'ani pindi inaposomwa na kuwa na utulivu wakati Qur'ani inasomwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sura al-A'raf aya 204, wa idha quri'a al-Qur'an, na pindi Qur'ani inaposomwa, fastami'u lahu, isikilizeni, isikilizeni Qur'an. Kwa maana ya kwamba tega sikio lako uisikilize Qur'an. Kuna kusikia, kuna na kusikiliza. Allah subhanahu wa ta'ala yakul fastami'u lahu, hakusema fasma'uhu, muisikie, amesema fastami'u, isikilizeni. Kwa maana ya kwamba lile sikio lako unalitega usikilize maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala inaposomwa popote pale. Ikiwa ndani ya swala unasikiliza Qur'an, ikiwa kuko nyumbani kwako umewasha Qur'ani unaisikiliza, kama uko katika biashara yako umewasha Qur'ani unaisikiliza, sio unaisikia, unaisikiliza. Halafu wa ansitu. Wa maana al-insat huwa adamu al-inshighali 'ani al-Qur'ani bi shay, ni kutoshughulika na Qur'an, kusikiliza Qur'ani kwa jambo lolote. Haitoshi tu kwamba waisikiliza, bali uache kila kitu kingine ambacho kinakushughulisha na kuisikiliza Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi inaposomwa. Ukifanya hivyo, hiyo ni sababu ya kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Hii ndiyo sharti yake. Si ile kwamba tu umeasha Qur'ani kama ni kwenye gari alafu jamaa wanazungumza Qur'ani inasoma. Umewasha Qur'ani katika biashara yako, katika duka lako, hoteli na mengineo, Qur'ani inasoma, biashara inaendelea, watu wanakula, huyu agizia chakula, yule analeta oda na mengineo na mengineo. Hatuwezi kuipata rahma kwa njia hii mpaka haya masharti yatimie aliyoyataja Allah azza wa jalla. Fastami'u lahu, ashartu al-awwal wa shartu athani wa ansitu, ndipo tupate natija la'allakum turhamun. Sababu ya mwisho ya saba ya kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ni kuleta istighfari kwa wingi. Tumstaghfiri Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi mno. Kila unapokuwa faragha, leta istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtake msamaha. Makosa tunayoyafanya ni mengi, Madhambi tunayomkosea nayo Allah subhanahu wa ta'ala ni mengi, mchana na usiku, asubuhi na jioni, kwa dhahiri na kwa siri. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, enyi waja wangu, hakika nyie mnanikosea usiku na mchana. Tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tusilete istighfari kwa wingi? Na juu yake tukileta istighfari kwa wingi ni sababu ya kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyullah Salih alayhi wa ala nabiyina as-salati wa salam aliwaambia watu wake, laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Kwa nini msimstaghfiri Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi ili mpate kurehemewa? Kwa nini msilete istighfari kwa wingi? Pamoja na makosa yetu mengi, tukileta istighfari kwa wingi, kando na kwamba Allah anatusamehe madhambi yetu, kando na kwamba Allah anatufutia makosa yetu, juu yake kuna zawadi nyingine kubwa zaidi na zaidi, ni kwamba Allah azza wa jalla yarhamuk. Allah azza wa jalla nakurehemu. Lipi lingine mwanadamu analitaka zaidi ya hilo? Yarhamuka Allah jalla jalalu biistighfarika lillahi subhanahu wa ta'ala. Hizi ni sababu saba. Muislamu akikosa kutekeleza hata moja katika hizi sababu saba na kufikia katika rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, faman alladhi yuridu hadha al-insan? Mwanadamu sampuli hii ahitajia sababu gani nyingine ya kurehemiwa na Allah jalla jalaluhu? Tukitoka hapa, ayuha almu'minun, ayuha almubarakun, tuangalie kwa makini haya yaliyotajwa na tufanye bidii, kila mmoja aangalie mlango ambao aweza kuingilia ili tupate rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asa yarhamna man fi samaa, huenda aturehemu yule aliyoko mbinguni, na sisi Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika itufikie rahma yake na tupate rahma ya Allah jalla jalaluhu kama alivyoandikia waja wake wema. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.